Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tukiwa tena katika darsa zetu za aina mbalimbali katika kujuzana, kufundishana na kuilmishana ni namna gani basi mtu anaweza kufanya au akaweza kujinusuru dhidi ya mashakili ya aina mbalimbali kwa maelekezo yaliyo sahihi ya Allah na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na yale maelekezo ambayo iqtadathu tajriba, ambayo yaliyofanyiwa majaribio na ndani ya majaribio yaliyofanywa yakaleta faida na manufaa makubwa kwa yoyote ambaye atakayekwenda kuyafanya. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, ipo kanuni ambayo inasema la tasali tabiba wasali lmujarrab. Siku zote usije ukamuuliza daktari utendaji wa dawa yake inafanyaje, inafanya nini na nini, bali ili upate majibu yaliyo sahihi, fasalil mujarrab, uliza yule ambaye aliyefanya majaribio, na je, ameona nini katika majaribio aliyofanya kupitia katika dawa ya mtu fulani au dawa ya aina fulani. Kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya leo nitakuletea miti muhimu sana sana sana. Tunasema hadhihi al-ashjaru mujarrabatu fi ibtali sihri, ya kwamba miti hii ambayo nitakuja kukueleza na kukutajia na namna ya utendaji wake, nimefanyiwa sana majaribio miti hii, na kadhalika ikabatilisha na kuondosha sihri zilizo katika miili ya binadamu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kuna watu wamerogwa na uchawi umekaa katika matumbo yao, wamekuwa ni watu wana maradhi, maumivu makali, hali inabadilika mara kwa mara, na haya yanatokana biidhnillah subhanahu wa ta'ala na mtu kuwa tayari amefanyiwa uchawi na uchawi ukaenda kukaa katika matumbo ya baadhi ya binadamu. Lakini kuna baadhi ya watu uchawi umekaa katika vichwa vyao, wanaumwa sana, wanaharibikiwa na akili, wakati mwingine ufahamu unakuwa mdogo, lakini kumbe ni kwa sababu ya aina fulani fulani za uchawi zilizokwenda kujikita na kukaa katika sehemu ya vichwa vyao. Lakini wapo watu ambao sihri, uchawi umekwenda kukaa katika sehemu ya macho yao, na sasa wamepoteza nuru ya kuona. Kuona kwao kumekuwa kwa shida, wanaona kwa tabu, macho yanauma sana, na wengine nafikia wakati mpaka wakaambiwa wana presha ya macho, lakini kumbe ni natija iliyosababishwa na wao kusibiwa na uchawi katika miili yao. Lakini kadhalika kuna wengine miili inawaka moto katika sehemu zao za mwili, mathala miguu inawaka moto, mikono inawaka moto, kifua kinawaka moto, tumbo linawaka moto, mgongo unawaka moto, kiuno na mfano wa hayo. Kumbe ni sababu tu mtu huyu amesibiwa na mashakili mbalimbali ambayo vyanzo vyake ni kutokana na uchawi, kwa sababu uchawi ni kitu hatari sana sana katika afya na maisha ya binadamu.
Lakini kadhalika kuna wengine wamesibiwa na uchawi, ikawapelekea wao wakapata vitu vinavyoitwa ashalal, wakaparalyze, wakapooza sehemu fulani za miili yao. Lakini kumbe vyanzo vinavyoweza kusababisha hali ya namna hiyo ni kuwa wamesibiwa na uchawi na wakajikuta katika mazingira magumu sana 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 sana. Sasa leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala nataka nikakueleze hadhihi al-ashjaru mujarrabatun fi ibtali sihri, ya kwamba miti hii ni muhimu sana sana sana, kama utaipata na ukaitumia kwa utaratibu ambao ulikuwa bora, ni mujarabu sana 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 katika kubatilisha masala ya uchawi. Uchawi hauna nafasi, uchawi hauna nafasi kwa mtu ambaye atakayepata fursa ya kutumia miti hii. Na mimi nikwambie biidhnillah, ewe ndugu yangu, itumie sasa, alafu kisha utaona makubwa na mazito na siri nzito ya kubatilisha sihri Allah ameweka katika mjumuiko wa miti hii ambayo hivi punde nitakwenda kukutajia na kuelekeza kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema hadhihi al-ashjaru silahun qawiyun wa tufsidu jamia as-sihri ma fi al-badan wa ma yadhurru al-badana. Bila shaka wataalamu na wajuzi katika masala ya tibi, hasa katika masala ya ibtalu sihri, kuua nguvu za uchawi zilizo ndani ya mwili, kuvunja vunja nguvu za uchawi zilizo ndani ya mwili, kuziharibu nguvu za uchawi zilizo ndani ya mwili, hatimaye kuondosha uchawi uliojikita kwa muda mrefu katika miili ya binadamu. Wataalamu wanasema katika hali ifuatayo: hadhihi al-ashjar, miti hii silahun qawiyun, ni silaha yenye nguvu mno, tena inayoshambulia sana na kuharibu haribu na kuua machawi. Watufsidu jamia sihri, na miti hii ina nafasi kubwa ya kuua, kuharibu, kuvuruga, kumaliza kabisa kabisa aina zote za uchawi zilizokaa katika mwili wa mwanadamu. Tena akasema jamia sihri ma fil badani, jumla ya sihri za aina zote zilizojikita na kukaa katika mwili wa mwanadamu. Wama yadhurru albadana, lakini kadhalika na hata zile sihiri ambazo zimekuwa ni hatari, zinadhuru miili ya wanadamu. Basi lau kama utajua miti hii taratibu zake na namna ya utendaji wake na namna ya ufanyaji wake, kuna matirio bora Allah ameyaweka ndani ya miti hii kwa ajili ya kuondosha sihri, kuua machawi na kumfanya mwanadamu akabaki katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tuliwahi kutembelea katika ardhi ya Oman, na baada ya kufika katika ardhi ya Oman, kabla ya hapo tulipata ujumbe kutoka kwa ndugu yetu anapatikana maeneo ya Salala katika ardhi ya Oman, alipotueleza ya kwamba yeye ana mwanawe ambaye mwanawe ana umri wa miaka 18, lakini amesibiwa na maradhi mazito, tumbo limemvimba sana, ukimtazama unaweza kusema labda ni mtu mjamzito. Lakini kadhalika amesumbuka katika hospitali nyingi sana za ndani ya Omani na hospitali za nje ya Oman, lakini amefanyiwa kila aina ya vipimo. Vipimo vinaonyesha ya kwamba yeye hana maradhi, ila ana maumivu makali sana, na hali hii imemsibu katika mazingira kama haya. Baada ya yeye kutueleza hali ya namna hii katika jambo bora ambalo tulilofanya, naye akasema na kuhitaji shekhe, wewe pamoja na timu yako nahitaji mje mnisaidie, mumsaidie huyu kijana wangu kwa sababu hali yake ni mbaya, na kwa kweli tunakosa raha kutokana na ugonjwa ambaye umemsibu, na huu sasa ni mwaka wa 3 toka maradhi haya yamemsibu katika mazingira kama haya. Alipotueleza sisi tukamwambia insha Allah kama una fursa ya kuweza kugharamia msafara wa watu wanne, akasema ninaweza na ninajitahidi kulifanya hilo. Lakini kadhalika tukamwambia na mahitaji yanayohitajika, akasema nitaweza kumudu mahitaji hayo, hakuna shaka. Ninachohitaji ni uzima wa kijana wangu, Allah ajalie kabuli na ijaba, Allah ajalie shifa na ponyo kwa kijana wangu, kwa sababu hali yake ni mbaya, maisha yani mazingira ni Magumu, maradhi yaliyomsibu yamemwegama, lakini kadhalika maumivu ni makali, anakosa raha yeye, nasi wazazi wake pia hatuna raha pale ambapo tunapomwona katika mazingira kama haya. Alhamdulillah, walifanya maandalizi ya timu yangu ya watu wanne na tuliondoka tukaenda katika ardhi ya Oman tukiwa na mjumuiko wa miti hii ambayo punde nitakuja kukutajia. Subhanallah, Mwenyezi Mungu ni wa ajabu. Allah ameweka matirio bora katika miti hii kwa ajili ya kuwaponya na kuwaondolea mabalaa na athari mbaya ambayo bila shaka inaweza kuwakumba binadamu. Tulipofika pale tukafanya taratibu za dua. Baada ya kufanya zile taratibu za dua, tukachanganya mjumuiko wa miti yetu hii ambayo punde ninakuja kukueleza. Baada ya hapo tukawa tunaandaa katika uji, anakunywa yule kijana. Subhanal Malikil Quddus, Allah ni mweza katika hali za aina kadha. Imepita siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, Allah anaonyesha muujiza kupitia matirio bora aliyaweka katika miti hii kwa lengo la kuondosha masihri, machawi ambayo ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Maana kijana yule tulivyomwona tu ilitupa picha ya kwamba huyu tayari amehusudika. Hivyo ni muhimu sana kumsaidia Allah aweze kumnusuru katika mazingira kama haya. Kijana wa kiume katika mazingira kama hayo, kijana yule alikuwa anapokwenda haja anatoa mapande mapande ya damu, lakini mapande hayo ya damu meusi sana yakiambatana na vipande vya nyama, vipande ambavyo vina harufu mbaya, yani kwa mtazamo wa kawaida vinatisha, lakini Allah akafanya kupitia katika mjumuiko wa miti hii. Na hapa ndipo ambapo tulipothibitisha maneno ya wanavyoni na wataalamu waliposema hadhihi al-ashjaru silahun qawiyun, yani miti hii ni silaha yenye nguvu mno, fi ibtali sihri, katika masala ya kubatilisha aina zote za uchawi uliokaa katika mwili wa huyu mwanadamu. Allah amponye yoyote katika wale ambao watakaopata fursa ya kutumia mjumuiko wa miti hii, Allah ajalie shifaa na ponyo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kijana yule alikwenda katika hatua hizo, ndani ya wiki moja tumbo lake lilirejea katika hali ya kawaida, maumivu makali yalimuondoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena cha ajabu, baada ya ile siku ya saba ya matumizi ya miti hii, Allah alimletea ndoto, akaona kuna mtu amekuja akiwa na kisu, anamfanyia operation, anaondosha mauchafu uchafu yale ndani ya tumbo. Alipoamka kijana yule, anatuhadithi ndoto hii kwa mujibu wa tawilul Quran, tukamwambia alhamdulillah, tumefaulu, Allah amekuponya maradhi ambayo yalikuwa nne tu katika ardhi ya Oman, na alhamdulillah mpaka tunarejea kijana alikuwa katika hali ambayo ilikuwa sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, ntanukuu maneno ya Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyub Az-Zara'i Ad-Dimashqi. Yani nanukuu maneno ya bwana mkubwa mwanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, huyu ni Ibn Qayyim al-Jawziyya. Huyu bwana yeye anauelezea uchawi, anasema miongoni mwa aina zake na namna ambavyo unaweza kuleta athari. Akasema sihrun murakkabun min ta'thirati al-arwahi al-khabithati wa infiali al-quwa at-tabi'iyya anha wa huwa sihrun tamrihat wa huwa ashaddu ma yakunu min as-sihri wala siyama fi al-mawdhi alladhi intaha ilayhi as-sihru. Maneno haya anasema kuna sihru murakkabun, kwa maana kuna uchawi ambao umeambatana katika uchawi huo kwa maana na wanadamu, lakini kadhalika na mashetani nao wa kijini wanapitia njia hiyo hiyo kuleta athari na madhara katika miili ya baadhi ya binadamu katika mazingira kama hayo. Tena akasema min taathirati larwahi lkhabitha, na hii inatokana na mtu kuathiriwa na mashaitani wabaya, Majini wabaya ambao wanaweza kuleta athari na mashaka makubwa katika maisha ya binadamu, wa infiali alquwa at-tabi'iyya, lakini kadhalika na matumizi ya nguvu za asili zinazotokana na uchawi na mambo ya aina kadha wa kadha. Wa huwa sihru tamrihat, na hii tunaita ni sihru tamrihat. Tunaposema sihru tamrihat, yani ni tashifi, maana yake ni uchawi ambao unaweza kubadilika badilika. Leo utamuona mtu mwili wake unakuwa rangi nyeusi, kesho utaona amebadilika unakuwa kijivu, utaona amebadilika umekuwa mweupe, utaona anabadilika badilika, na kesho atakwambia tumbo, mara itabadilika atakwambia moyo unanenda mbio, mara itabadilika atakwambia miguu inaniuma, mara itabadilika atakwambia ganzi imenitawala, mara sasa hizi ndio sihru tamrihat, kwa maana at-tashif ina tabia ya kubadilika badilika na kujitengeneza katika mifumo ya sahifa za aina kadha wa kadha. Hii ni hatari sana sana sana, na ndio maana tunataka tukuelekeze miti muhimu sana ambayo ni silahun qawiyun, ni silaha yenye nguvu mno, tena watufsidu jamia sihri ma fil badan, na ina uwezo wa kuharibu na kuuaua na kuondosha sihri zilizokaa katika mwili wa mwanadamu, wama yadhuru albadana, na hata baadhi ya maradhi ambayo yana udhofu na kufanya mwili kuwa dhaifu katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini akasema wa huwa ashaddu ma yakunu min as-sihr, yani uchawi huu wa tamrihat ni katika aina mbaya sana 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 kabisa za uchawi, wala siyama fil mawdhi alladhi intaha ilayhi sihr, hasa hasa uchawi huu ukienda kujikita katika sehemu ambapo ndipo utapokuwa umekwenda kuweka kambi katika maeneo haya. Ndugu zangu, hapa nataka niwape intibahi kidogo, niwazindue katika jambo bora. Kuna baadhi ya watu wanaumwa maradhi ya figo, wanaambiwa figo zimevimba, wanaambiwa figo zimefeli, kumbe ni maudhiu alladhi intaha ilaihi sihr, ni sehemu ambayo uchawi umekwenda kuweka kambi hapo, ndio unaleta madhara katika sehemu za namna hiyo. Leo nataka nikupe kitu mujarabu sana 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 ambacho lau kama kitatumika, Allah atakwenda kunusuru kwa hurma na utukufu wake biidhnillahi alkarim. Ikhwani, ndugu zangu, kuna baadhi ya watu wanaambiwa ini limeharibika, ini lina kansa. Kuna baadhi ya watu wanaambiwa bandama lina kadha wa kadha, yani limesinyaa na mfano hayo, lakini kumbe sababu ni nini? Sababu ni kwamba asihru alladhi intaha ilai, yani ni uchawi ambao umekwenda kuishia katika maeneo hayo. Kwa hiyo umeweka kambi katika sehemu hiyo. Wapo watu wana maradhi mazito mazito na yanayotafsirika katika vyombo vya kisayansi, lakini kumbe katika maalumati na taaluma ni uchawi umekwenda kuweka kambi katika maeneo haya. Sasa leo nataka nikwambieni miti ambayo bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah, silahun qawiyun wa yufsidu jamia wa tufsidu jamia sihri, yani ni silaha yenye nguvu, na miti hiyo ina uwezo wa kuharibu haribu na kuvuruga vuruga aina zote za machawi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hivyo kumfanya mwanadamu akiwa katika hali bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mti wa kwanza ni mti ambao unaitwa mti wa mbahazi. Tafuta mzizi wa mti wa mbahazi, uoshe vizuri mzizi wake, toa magome yake, utwange vizuri upate unga wake, weka pembeni mti huo. Lakini kadhalika mti wa pili ni mane mane inayofanana na ubani. Chukua mane mane, isage vizuri, pata unga wake, iweke pembeni. Lakini kadhalika chukua msaka uchawi, yani mti huu unaitwa msaka uchawi, utwange vizuri, pata unga wake, weka pembeni. Lakini kadhalika tafuta mti ambao unaitwa mfaa usiku au mfa usiku. Ukishapata mti wa mfa usiku, uandae vizuri, twanga vizuri, pata unga wake, weka pembeni. Lakini kadhalika na upate mkunazi majani, twanga vizuri, weka pembeni. Changanya yote kwa pamoja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuchanganya yote kwa pamoja kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, chukua Tafuta maziwa takriban kiasi cha lita 1 na asali kiasi cha lita 1. Changanya vizuri. Baada ya kuchanganya vizuri, weka katika jiko ichemke sana mpaka kiasi ambacho yale maziwa yakauke, ibakie asali ikiambatana na mjumuiko wa dawa hizi zikiwa katika mazingira kama haya. Kisha baada ya hapo utakuwa unakunywa vijiko 3 asubuhi, 3 mchana, 3 jioni. Au unaweza ukachukua vijiko 3 ukatengeneza na asawiq, kwa maana uji vizuri kabisa, alafu ukatumia asubuhi, mchana na jioni. Na hii utakwenda nayo takriban kwa muda wa masiku 90, kwa maana miezi 3 inayofuatana. Hii ni mujarrab sana, na ndio maana tumekuandalia mjumuiko huu wa miti hii ambayo tumeitaja. Hii iko tayari kwa ajili ya matumizi, ni wewe tu kuichukua na kwenda kuifanyia matumizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukishindwa kuandaa mwenyewe, basi inshallah Jamaatul Khair Dua Center tunapatikana Mbagala Kingugi, mtaa wa maduka 8, utaipata ikiwa tayari kabisa kwa ajili ya matumizi, na wewe utakwenda kuitumia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwani wapo watu ambao wao wanapenda sana kutumia kilichoandaliwa na mwalimu, kwa sababu kimefanywa kwa ujuzi, kimefanywa kwa ustadi mzuri, lakini kadhalika kimefanywa kwa taratibu na vipimo vyake husika. Allah ajalie kila la kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, hii ni mujarrab sana, juriba miraran wasaha, imefanywa majaribio sana mara kwa mara na watu wamepata neema na fadhila iliyokuwa kubwa kabisa. Ndugu zangu, nikimalizia mkasa wa mwisho uliojiri katika ardhi ya Dodoma kwa matumizi ambayo yaliyofanyika kupitia mjumuiko wa miti hii ambayo nimeitaja, hii unayoiona hapa, Allah subhanahu wa ta'ala amefanya muujiza mkubwa kabisa. Yupo ndugu yetu ambaye yeye alisibiwa na mashaka makubwa sana sana sana. Huyu yeye alisibiwa na athari mbaya. Aliambiwa ya kwamba ana nafkhul qalb, kwa maana moyo wake umetanuka, umekuwa mpana, anapumua kwa shida, anapumua kwa tabu, na ikafikia wakati ikaonekana kwamba awe ni mtu ambaye anayetumia vidonge kwa ajili tu ya kumsaidia katika hali ya aina moja au nyingine. Vipimo vinasema katika hali ya namna hiyo. Alipokuja kutuhadithi tukamwambia biidhnillah, yapo mahitaji muhimu ambayo inahitajika wewe uyafanye. Akasema inshallah niko tayari kugharamia, kwa sababu uhai haununuliwi, lakini kadhalika vile vile uhai unatafutwa, lakini fedha inatafutwa, lakini uhai ni kitu bora zaidi ambacho naomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kila la kheri katika hali za aina kadha. Tukamwambia basi, akatafuta kilichotakiwa yeye atafute. Baada ya hapo akaja tukamfanyia dua, lakini baada ya kumfanyia dua tukampatia dawa hii, kwa maana mjumuiko wa miti hii ambayo tumeitaja, akaenda kuitumia katika ardhi ya Dodoma biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza muujiza na maajabu. Imefika siku ya 15, basi ile hali ya kupumua kwa shida, kupata maumivu makali ikaanza kupungua siku baada ya siku, na mwisho wa siku hali ile ikaondoka kabisa. Na baada ya kuondoka, anakwenda hospitalini, anafanyiwa vipimo. Madaktari wanashangaa, wanasema tuliona moyo wako mpana, mbona vipimo vinaonyesha moyo wako upo katika hali ya kawaida? Basi inawezekana wewe unakwenda katika ponyo. Wakamuuliza, umepata wapi dawa? Akasema alhamdulillah, nilikwenda kwa mashekhe wangu, ndugu zangu, basi wakanifanyia dua, lakini wakanipa baadhi ya dawa, hii nimeitumia, alhamdulillah, Allah amenifanyia sahali na sasa naendelea katika hali iliyokuwa bora. Mwenyezi Mungu amemjalia yule bwana amepona kabisa. Kumbe hata baadhi ya maradhi yanayotafsirika kibaiolojia, pia baadhi yake sihiri zimo nyuma yake, uchawi upo ambao unaweza kufanya madhara ya hali ya namna hiyo. Ndio maana tunakushauri fata utaratibu huu ambao tulikuelekeza. La we mwenyewe umeshindwa kuandaa, basi kituoni kwetu Jamaatul Khairi Dua Center utapata mjumuiko wa dawa hii ukiwa tayari kabisa, ingawa ni ghali, yani sio rahisi jinsi ambavyo unafikiria, ni ghali thamani yake, Lakini inshallah biidhnillah matokeo yake ni mazuri sana kwa walio wengi sana ambao tumewafanyia na wakatumia utaratibu huu, wanasema alhamdulillah. Nawe pia naamini kwa hili utasema alhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.